Baada ya serikali kwa muda wa siku nyingi kutuzuia kuja kuzungumza na nyie, lakini baada ya wao kubana na kubana, hatimaye wamefanyaje? Hatimaye wamefanyaje? Na sisi tumekuja hapa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni katiba mpya. Tunataka katiba mpya sisi kama Chadema na Watanzania wote, kwa sababu katiba mpya ndiyo itaondoa matatizo ambayo tunayo watu wa Kahama, ndiyo itaondoa matatizo ambayo yapo katika kanda yetu ya Serengeti. Kanda ya Serengeti inayo madini ya dhahabu, ina ziwa Victoria, ina wakulima wa pamba, ina kila utajiri ambao Mwenyezi Mungu alitujalia kuwa nao, lakini kwa sababu ya katiba mpya ambayo hatuna uwezo wa Tanzania kuchagua wawakilishi na watu kutusemea vizuri, hivyo vitu vyote vinaenda kwa watu wachache. Katiba mpya itatusaidia kupata viongozi wawakilishi ambao tukisema tunataka barabara, tunataka huduma za hospitalini ziwe nzuri, huduma hizo zitaletwa kwa wakati. Lakini katiba ya sasa inatuletea mkurugenzi ambaye hatujui anatokea wapi, ambaye hana uchungu na sisi. Ndiyo maana hata leo hawezi kujua habari ya barabara za watu wa Kahama. Mkurugenzi huyu tulipoenda kuomba kibali cha kufanya mkutano kwenye ule uwanja wa Maroli, yeye akatuambia twende kufanya mkutano Kagongwa, hataki tufanye hapa eti kwa sababu tutamsema bosi wake, na sisi tukasema tutafanya hapa hapa. Alibana, hatimaye akafanyaje? Sasa sisi watu wa Serengeti tunataka kumwambia mkurugenzi wakati wake wa kusikiliza matatizo ya Watanzania umefika, kwa sababu hii ofisi ataiachia, kwa sababu Watanzania wameamua wanataka katiba mpya na si maneno maneno. Sawa sawa. Mmesikia mtu mmoja anaitwa Mutungi, Jaji Mutungi. Sisi kanda ya Serengeti na nyie wa Tanzania mlioko hapa wa Kahama, si mmesikia Mutungi amesema tujieleze? Sisi kanda ya Serengeti tunasema Chadema iko mioyoni mwetu, haiko kwenye makaratasi. Hata wakiifanyaje baada ya miaka mingapi watatukuta tuko hapa hapa tunaitaka Chadema yetu. Sawa sawa. Sawa sawa. Wao waendelee na mipango yao. Tunamwambia Jaji Mutungi, badala ya kuhangaika na Chadema, kuiandikia barua Chadema mara lile mara hili, aenda akaisaidia CCM ambayo ina mpasuko mkubwa. Kama sio serikali kuingilia hiyo mipasuko, wasingekuwa hata wanakaa vikao vyovyote pamoja. Aenda isaidie CCM, aachane na Chadema. Huu ni mpango wa Mungu, haiwezi peoples. Kwa kuwa mimi ni mwenyeji na wageni wako wengi wamekuja kuzungumza na sisi, itakuwa sio jambo zuri, itakuwa sio jambo zuri kuzungumza Unapakua kila kitu, umepika kila kitu, alafu unakuwa wa kwanza unachukua kichwa na mapaja na firigisi. Inatakiwa uachie kwanza wageni wafanye nini? Wapakue. Sasa kwa kuwa tuna wageni kwenye kanda yetu, naomba nitambue uwepo wa wenye viti wa kanda wenzangu wote ambao wametoka katika maeneo mbalimbali kuja kutuunga mkono. Najua mtasimamishwa na itifaki nyingine, lakini kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa kanda hii, tafadhali naomba wenye viti wa kanda mliokuja kutuunga mkono kwenye kanda yetu, naomba msimame mpungie watu mkono. Hao ni wenye viti wa kanda ambao wametoka sehemu mbalimbali. Yuko Matata jirani yetu, yuko Sugu, yuko pale Pwani, yuko hapa Pemba. Karibuni sana. Wewe sio mwenyekiti, wewe ni katibu. Asanteni sana. Nitambue uwepo wa viongozi wa kanda yetu ya Serengeti, viongozi wenu wa kanda ya Serengeti ambao mko hapa, tafadhali naomba msimame mpunge mikono viongozi, sie katoka hapo ngasema ona huku tutambua. Asante sana. Jambo la mwisho wakati namkaribisha mwenezi taifa, jambo la mwisho kwa Watanzania wote mlioko hapa, miaka ile ninakuwa mimi kwa umri wangu, ng'ombe mmoja alikuwa akiibiwa kwenye kijiji, ng'ombe mmoja au mbuzi akiibiwa kwenye kijiji, yoe itapigwa. Hakuna kijana yoyote ataruhusiwa kubaki ndani. Mtafuata nyayo mpaka muhakikishe mmepata huyo ng'ombe, na mkimpata huyo ng'ombe mtarudi, wamama wataleta uji na chakula kuwapokea vijana wao ambao wamehakikisha ng'ombe amepatikana. Ng'ombe huyu, naomba Watanzania msikubali historia ambayo inajengwa kwa sasa, msikubali utamaduni ambao unaanzishwa kwa sasa na umeendelea wa Watanzania kupotea na nyie mnakaa kimya, wakati ng'ombe mmoja alikuwa akipotea na akifika kwenye kijiji, nyayo zikiishia hapo, hicho kijiji kitalipa hiyo ng'ombe. Kwa nini Watanzania wanapotea na nyie mnakaa kimya? Msikubali, mpige kelele, mfuate nyayo, Watanzania wapatikane wote wanaopatikana. Peoples! Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Nimlete mwenezi aendelee na itifaki ili wageni wetu wazungumze. Kunja, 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 kunja. Kunja pale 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 nyuma, kunja, kunja. Usiogope, huyu askari yuko mbele yako, wala hawezi kufanya chochote. Wewe kunja ngumi, kunja, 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 kunja. Kunja, kunja. Pale kunja, yule anaogopa afande. Wewe kunja bana. Kunja, kunja. Peoples! Peoples! Serengeti people! Hakuna mpaka kimeshereka. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka
Peoples! Peoples! Kahama bado bado Chadema hatujawasikia. Peoples! Nikisema katiba mpya mnasema free Tundu Lissu. Katiba mpya! Katiba mpya! Asanteni sana ndugu zangu wa Kahama. Nimesimama hapa kwa sababu nimeona pale kwenye podium mtakuwa hamnioni vizuri. Hapa mnaniona vizuri? Kule mnaniona vizuri? Na kule mwisho mnaniona vizuri? Bwana, jana kulikuwa kuna mrembo mmoja wa CCM anazunguka huko mtaani, anawaambia wananchi kwamba anawahubiria wananchi amani. Sisi Chadema tunasema tunahitaji haki kwanza. Nyie watu wa Kahama mnasemaje? Nyie mnasemaje? Wakawaambia wananchi kwamba sisi Chadema tunafanya mikutano kwenye masoko kwa sababu hatuna uwezo wa kufanya mikutano kwenye uwanja. Hapa ni wapi? Nahitaji mseme hapa ni Kahama uwanjani. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Asanteni sana, na imani huko CCM wamepata ujumbe wenu na wanajua kwamba Chadema leo imekanyaga Kahama na imekuja kuwasha moto, na moto wa Chadema hawauwezi. Tukienda kwa haki, moto wa Chadema hawauwezi. Au nyewe mnasemaje?
Asanteni sana. Sasa kwa sababu ya muda na tuna viongozi wengi ambao watahitaji kuzungumza na nyinyi, naomba nimlete kwenu kwa niaba ya Zanzibar. Atazungumza kiongozi mmoja, lakini yupo mwenyekiti wa kanda ya Pemba na yupo mwenyekiti wa kanda ya Unguja. Naomba nitambue uwepo wenu wote, alafu nimlete kwenu mwenyekiti wa kanda ya Unguja. Peoples. DJ, tuletee mwenyekiti wa kanda ya Unguja.
Chadema, Chadema. People's Power. Tanzania, Tanzania. People's Power. Chadema, Chadema.
Wakamata Peoples. Kahama mko sawa sawa, hongereni sana, asanteni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Waheshimiwa Meza Kuu, leo tupo Kahama. Huu tangu kimefunguliwa chama ni mkutano wetu wa tatu. Tumeanza Katoro, tumekwenda Geita, leo tupo hapa Kahama. CCM ishaanza kutetemeka, CCM ishaanza kuogopa. Tunamwambia hii ndio kwanza mwanzo, tunaanza hapa, tunaenda kukiwasha Tanzania nzima. Kuna maneno anazungumza zungumza, ushaanza kuogopa kwamba manake kuna chama kitaka kuvunja amani. Sisi tunaambia sijui, tunavyojua sisi chama kinachovunja amani Tanzania na CCM, sio chama chengine. Haya mambo yaliyotokea tarehe 29 Oktoba ni uvunjifu wa amani, uvunjifu wa haki za binadamu kitaifa na kimataifa. Hiyo inajulikana. Nataka kutoa mfano kwamba amani ya Tanzania ipo kwenye mikono ya Chadema. Nitatoa mfano, mimi sizungumzi tu bila mfano. Okay? Tarehe 29 yalipotokea mauaji yale, Chadema ilikuwa haipo. Chadema ilifungiwa mwaka mzima. Mwenyekiti wetu alikuwa wamemweka ndani jela, alikuwa hayupo, Tundu Lissu. Makamu mwenyekiti wetu Heche alikuwa ndani. Ushaona? Kwa hivyo Chadema ilikuwa haipo, ofisi zote Tanzania nzima walikuwa wamezifungia. Sasa vilikopo vyama vyote vipo na CCM ipo, lakini yalitokea mauaji ya kutisha ambayo tangu nchi imepata uhuru mpaka leo mauaji yale hakutokea. Kwa nini yamefanyika hivyo? Kwa sababu wale waliofanya maandamano yale wakadhulumiwa roho zao, wale ni miongoni mwa Watanzania milioni 60 wanaodai katiba yao. Ni haki yao kudai katiba. Wale ni wawakilishi wetu, wale ni mashujaa wetu, wale ni wenzetu. Tunamwomba Mungu awarehemu na aweke mahala pema peponi. Kwa hivyo CCM ndio wanaosababisha uvunjifu wa amani wa nchi hii. Sisi na kwa hivyo wasije wakajaribu kwa safari hii. Watanzania wote washaamka, Watanzania wana hasira, Watanzania wanataka nchi yao. Wasije wakaona moto kama unawaka, wakasogea na petroli, wakaja wakatia petroli. Nchi ikilipuka hii, msije mkamwita Heche, Lissu, njoo wazuie. Hawa watu watakuwa hawazuiliki tena. Sasa hivi sisi tunaweza kuwazuia hawa, na ndio maana ukaona Chadema ndio maana kinaaminika, kinakubalika, kinapendwa na Watanzania wote, kwa sababu Chadema sio watu wa fujo, Chadema sio watu wa kuvunja amani hata kidogo. CCM ndio wanaovunja amani. Juzi mmelazimisha uchaguzi, yaani wanavyosemekana kwamba watu karibu milioni 32 waliandikishwa kupiga kura, lakini taasisi za kimataifa zote mashahidi, Watanzania sote mashahidi na dunia nzima mashahidi, hapakuwa na uchaguzi kwa sababu watu waliojitokeza hawafiki hata asilimia 10. Asilimia 10 ni watu milioni 3 laki 2, asilimia 5 watu milioni 1 laki 8, hawafiki waliojitokeza kupiga kura. Halafu wanasema mshindi kapata asilimia 98. We, zimetokea wapi hizo asilimia 98? Nyie mnafanya Tanzania wajinga sana, eh? Nyie mnafanya Tanzania waoga sana, eh? Ushaona? Sasa kama kapata asilimia 98, kawaida ya Tanzania historical inajulikana, ukesha uchaguzi tu rais mshindi siku ya pili anakwenda kwa wananchi, anafanya mkutano hadhara, anawashukuru wapiga kura wake, si ndio?
Mbona mpaka leo huu mwezi wa 7 tunaingia leo mwezi wa 7 tangu atangazwe rais hajafanya mkutano wa hadhara kuwashukuru wananchi wake? Kwa nini? Kwa sababu anajua hakubaliki, hatakiwi. Mbona wabunge hawendi kwenye majimbo yao kuwashukuru wananchi? Kwa sababu wanajua wale wabunge sio wako chaguliwa, wale ni wabunge wa kuteuliwa. Kweli si kweli? Sasa wananchi wanataka katiba mpya ili wapate nafasi ya kuchagua wabunge wao wanaowataka wenyewe, wanawajua. Makamanda Peoples. Thank you.
Anaahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda.
Asante sana mwenyekiti wa kanda ya Unguja. Watu wa Kahama, Chadema ni fire, si fire? Asanteni sana. Na sasa naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa kanda ya Magharibi, Mheshimiwa Dickson Matata. Karibu sana uzungumze na wananchi wa Kahama. DJ mlete.
Gonga, gonga. Tume, tume, tume ni gonga, gonga. Nikienda Arusha, wanataka tume huru. Nikienda Unguja, wanataka tume huru. Nikienda na Mwanza, wanataka tume huru. Nikienda Kigoma,
Makamanda people! Kahama, naomba mnipokee mimi kutoka kanda ya Magharibi. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Asante sana peoples. Peoples. Makamanda, kwa majina naitwa Dickson Matata. Mimi ni wakili kitaaluma, lakini pia ni mwenyekiti wa kanda ya Magharibi inayojumuisha mkoa wa Kigoma, Katavi na Tabora. Na kwa nafasi hiyo mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Peoples. Sasa ndugu zangu, nina mambo matatu, kwa sababu ya muda nitaongea kwa haraka haraka. Kwanza, ninataka tuweke jambo moja kwa uwazi kabisa, tulisimenti tulimalize. Mmekuwa mnasikia vitu vingi, mmesikia tume ya Jaji Chande na wengineo wakizungumzia mauaji ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, siku ya uchaguzi. Sasa nataka leo tuliweke vizuri. Kisikiliza, tume ya Jaji Chande haikusema ni nani aliyeua ndugu zetu. Sasa na nani anatakiwa awajibike? Sasa nisikilizeni. Sisi kwenye sheria tuna kitu cha Kilatini kinaitwa actus reus and mens rea. Yaani, ili uweze kumhukumu mtu, huangalii tendo tu, unaangalia na dhamira. Kwa hiyo cha kwanza utaangalia dhamira, halafu ndio utaangalia kitendo. Kama mtu amefanya kitendo ukagundua alikuwa na dhamira safi, adhabu yake inakuwa ni tofauti, na wakati mwingine mahakama inaweza ikamwachia. Kwa mfano, ukitoka nyumbani unaendesha gari lako ukamgonga mtu njiani, utakuwa umeua. Ni kosa kuua kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 14. Kwa hiyo utashtakiwa kwa sababu umeua, lakini kwenye hukumu yake hutahukumiwa kunyongwa, utahukumiwa kifungo, na wakati mwingine kitakuwa kifungo kidogo, kwa sababu hukutoka nyumbani unaendesha gari ukiwa umepanga kwenda kumgonga mtu. Tunaelewana? Kwa hiyo dhamira ndiyo ambayo itakuokoa kutoka kuhukumiwa kunyongwa na kuhukumiwa kifungo kidogo, ama wakati mwingine utaachiwa kutokana na jinsi ambavyo tukio lilitokea. Kwa hiyo kwenye sheria tunaangalia mambo mawili, tendo lenyewe na dhamira yako. Mmenielewa ndugu zangu? Sasa mauaji ya tarehe 29 tuangalie. Mwaka 2024 Samia aliliambia jeshi la wananchi ambalo kwa mujibu wa katiba yetu na sheria zetu haliruhusiwi kujihusisha na siasa. Aliliambia lijiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Mnanielewa? Tunapima dhamira. Baada ya hapo, ilipofika mwaka 2025, sikumbuki ilikuwa mwezi gani, Akasema Oktoba hakutakuwa na nywinywi wala nywinywi. Tunapima dhamira, tunaelewana? Tarehe 29 mauaji yakatokea. Baada ya mauaji kutokea, akaja akaongea na wananchi, akasema waliokufa walikuwa wanataka kupindua serikali, na kwa hiyo tulitumia nguvu inayoendana na tukio lenyewe. Mmenielewa? Maana yake ukipima dhamira tangu kabla ya mauaji ya tarehe 29 kwa maelezo au kwa kile alichokuwa nakieleza Samia, na mpaka baada ya kuuawa kwa ndugu zetu tarehe 29, akasema yalikuwa ni mapinduzi na hivyo tulitumia nguvu inayoendana na tukio. Unapata nia ya dhati ya Samia ilikuwa ni nini? Peoples. Kwa hiyo muuaji wa ndugu zetu ni Samia na si mtu mwingine, kwa kutumia vyombo vya dola. Hilo tumelimaliza. Jambo la pili, CCM huko nyuma walikuwa wanatumia propaganda nyingi, wanawaambia hakikisheni hamchagui upinzani kwa sababu upinzani wataleta vita. Kweli sio kweli? Wakawa wanawaambia Chadema ni chama cha Kichaga. Kweli sio kweli? Wakawa wanasema Chadema ni chama cha Kikristo. Kweli sio kweli? Propaganda zile zote zimeisha. Leo Chadema sio ya Wachaga. Chadema iko kila sehemu, nenda kuanzia mashariki mpaka magharibi, kusini mpaka magharibi, kaskazini, kote Chadema ipo. Kweli sio kweli? Leo hapa Waislamu ni wangapi na Wakristo ni wangapi? Kweli sio kweli? Viongozi hapa Waislamu wapo na Wakristo wapo. Kweli sio kweli? Walikuwa wanasema hivyo ili kuwaaminisha waendelee wao kuwa kwenye madaraka, watumie fedha zenu za kodi, wajinufaishe, wawe na magari mazuri, wawe na maisha mazuri, wakati nyie mnahangaika kwa kutumia propaganda. Sasa hayo yameshaisha, hawawezi tena kuleta hizo propaganda. Unawezaje kukiita Chadema ni chama ambacho kitaleta vita wakati viongozi waliokuwa wakubwa CCM waliwahi kuhamia Chadema? Hivi kama ingekuwa Chadema inataka kuleta vita, Kingunge Ngombale Mwiru angeweza kuhamia Chadema? Tumepata mawaziri wawili ambao walihamia Chadema. Ingekuwa Chadema kina nia ya kuleta vita, mngewahi kumuona Sumaye na Edward Ngoyai Lowassa wakihamia Chadema? Mmeona mawaziri wengi walihamia Chadema. Ingekuwa ni chama ambacho kimeanzishwa kwa kuanzisha vita, mngewaona hao? Hayo yote yamekufa, tumebaki tunashindana kwa hoja na hoja hawatuwezi. Ndio maana sasa hivi wanazuia uchaguzi, wanaogopa, wanajua mtiti uliotokea 2015 wakati wa Lowassa, hawatamani tena mziki ule ujirudie. Ndio maana wanaiba kura, ndio maana wanazuia uchaguzi, kwa sababu wanajua wakiruhusu, nyinyi wananchi mtachagua viongozi wa Chadema waweze kuwaongoza na kuwaletea maendeleo. Peoples. Sasa nimalizie kwa sababu ya muda. Dakika mbili, dakika mbili.
Malizia, malizia,
Nimalizie kwa muda. Sisi Chadema tunaonekana ni wanyonge kwa sababu hatuna vyombo vya dola. Na hicho ndicho ambacho CCM wanajivunia. Sasa niseme, Mungu ni Mungu wa haki. Na siku zote Mungu husimama na watu wenye haki. Mungu husimama na wanyonge. Na Mungu akikuona wewe ni mpigania haki, atakutetea kwa kutumia kitu dhaifu. Ngojeni niwaambie, mnakumbuka wakati wana Israeli wanakimbia kutoka Misri, alitumia fimbo ya Musa na akaweza kuhakikisha bahari inagawanyika wakavuka. Tuko pamoja? Mnakumbuka wakati Daudi anapigana, Kulikuwa na majeshi ya Sauli, lakini hawakutumia yale, walimtumia Daudi kijana mdogo, akaweza kumuua Goliati jemedari wa vita kwa kutumia kombeo na jiwe. Peoples. Na sisi Chadema, Mungu atasimama na sisi na tutashinda bila kutumia vyombo vya dola, bali tuna nguvu ya wananchi na Mungu mwenyewe mtenda haki. Peoples. Niageni makamanda kwa sababu ya muda. Niageni, niageni, niageni. Tingisha, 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 nataka kuona kote.
Asante.
Kahama Peoples.
Asante sana mwenyekiti wa kanda ya Magharibi.
Peoples. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa kanda ya Magharibi. Ndugu zangu, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Zanzibar na Mheshimiwa makamu mwenyekiti Bara, nimeona ari ya watu wa Kahama wanamtaka Tundu Lissu. Sasa kwa sekunde 10 tutasema Lissu, Lissu. Vyombo vya habari naomba muoneshe CCM kwamba watu wa Kahama wanamtaka Lissu, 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 Lissu. Asanteni sana watu wa Kahama, asanteni sana. Na sasa naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa kanda ya Pemba, Mheshimiwa Omar, kwa dakika 5 tafadhali. Waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, naomba wote tujaribu kubalance muda ili wote tuweze kuzungumza na wananchi wa Kahama watusikie. Asante sana, karibu Mheshimiwa Omar.
Peoples. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba niseme kwamba Mungu amesema kwenye kitabu cha Qur'ani baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba tumezipeleka hizi kaumu na hatutaiadhibu kaumu yoyote, hatutaiadhibu umma wowote, ila tumewapelekea wajumbe. Wajumbe ambao wameletwa, Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu wote, na baada ya kuumba wanadamu akaleta viongozi, ndio hao wajumbe ambao ametuletea, tunawaita ni mitume au wameitwa ni mitume. Kwa sababu hiyo, ikiwa Mwenyezi Mungu amewaleta mitume na amewaumba wanadamu, kuna dhamira gani au kuna nini mpaka akaweza kufanya hivyo? Mitume hao wako ambao wamepewa vitabu. Vitabu vile vimekuja kwa sababu umma upo, watu hawatendi haki, watu wanaishi hawamwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaleta mitume kwa sababu gani? Ya watu waje wafanyiwe haki, viongozi wale wasimamie haki, viongozi wale wasimamie katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Peoples. Ndiyo maana Chadema tumejifunza hapa, tukasema tunataka katiba itakayotendea haki kila Mtanzania. Tumefahamiana? Hatutakiwi kuwa na miemko, tunatakiwa tuwe na hoja. Hoja zetu zinalenga wapi? Zinasema nini? Ikiwa Mungu ambaye katuumba sisi anataka haki, ameleta hao wanadamu na akaleta mitume kama ni wasimamizi wa kusimamia haki, na umati huu tunahitaji katiba ambayo itasimamia Watanzania kupata haki zao. Peoples. Katiba yetu tunasema kwamba kwa sasa sio afya, kwa sababu ina matabaka, inawapa baadhi ya mamlaka ya watu wengine, na ndio maana viongozi waliotoka hapa wanasema kwamba sisi tunaonekana wanyonge kwa sababu hatuna vyombo vya dola. Peoples. Sasa basi, sisi wa Tanzania, sisi wana Chadema tunasema tuna hoja, tunaitaka katiba ambayo itaweza kuishi kila mmoja katika maisha yake mazuri ya kila siku. Sasa kuna jambo moja. Tulikuwa tumefungiwa hii mikutano kwa muda mrefu zaidi ya kama miezi 10 hivi. Leo tumefunguliwa. Tunajua kwamba tunaozungumza hapa wako ambao wamekuja kusikiliza mtazamo wa haki. Baada ya kuona kwamba hichi ni chama kikubwa kimefungiwa, leo tunaenda kusikiliza. Wako walio ni Chadema, wako ambao sio Chadema, hawana vyama, wamekuja leo kuja kusikiliza namna gani haki inazungumzwa. Kwa kupitia hiyo, Kwa sababu sasa mmeona kwamba kuna umuhimu huo, tunawaomba kila mmoja wetu ambaye kafika hapa, kila mmoja wetu ambaye kafika hapa, tunahitaji yoyote ambaye anapendezwa na sera hizi awe sasa ni mwanachama halali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambacho ni chama cha haki Tanzania hii. Kwa maana hiyo, ukienda kwenye simu yako, wale ambao wana simu kubwa kama hizi za kwetu, ukienda kwenye simu yako, nenda kwenye Play Store, ukifika download app inayoitwa Chadema Digital. Ukisha download hiyo, utafuata muongozo, utajisajili kama ni mwanachama wa Chadema, halafu baadaye utapata muongozo namna gani utaweza kupata kadi yako kupitia simu zetu kubwa. Ikiwa wewe hauna simu kubwa, upo na zile simu ndogo, basi mtafute jirani yako, mtafute kiongozi mwenzako, nenda mwambie kwamba na mimi nahitaji kuwa sasa mwanachama wa Chadema kwa sababu nimeona kwamba ndiyo chama cha kusimamia haki kwenye taifa hili. Peoples, mimi nilitakiwa nisimamie tu, nisalimie tu. Kwa hiyo kwa muda huu mchache naomba tuwe pamoja kwenye utaratibu wa kujiunga na hichi chama chetu pendwa cha Watanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Shukrani.
Asante sana Mheshimiwa Omar, umekuwa mzungu kweli kweli. Naomba niwaambie watu wa Kahama, sasa naenda kumleta kwenu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Huyu anaitwa Joseph Mbilinyi, lakini wanamuita nani? Wanamuita nani DJ? Wanamuita Sugu, Sugu, Sugu.
Kala shika sani nikakosa niliyepika. Sasa mambo yamejipa, kila kitu hakika. Na nenepa Wasafi kupiga safi na tifa. Wananiita Sugu, wananiita Sugu, wananiita Sugu, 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 Sugu. Funny boy. Wananiita Sugu.
Haya, asante. Asante sana. Kahama Peoples. Sema DJ hujapiga yenyewe, hiyo sio yenyewe, hiyo ni copy. Na hiyo copy haijawahi kuzidi original. Kwa hiyo next time nikisimama hapa upige yenyewe. Sawa sawa eh? Kahama Peoples. Asante sana. Asanteni sana. Tunayo faraja kubwa mioyoni mwetu kuwepo hapa leo Kahama na kuwakuta wanakahama mko imara kama mlivyo hapa leo uwanjani. Nikiangalia hapa naona sura za wananchi, wazee, vijana, wanawake, kina baba, kina kaka, tofauti na mikutano ya CCM ambao hapa ungeona kijani tupu, ambapo kama wanafanya mkutano Kahama basi watachukua watu Ushirombo, watachukua watu Geita, watachukua sijui wapi. Lakini sisi kila tunapokwenda tumekuwa tukihutubia watu halisi wa eneo husika. CCM wameshajaa upepo, waoga sana, na ndio maana wameachia madaraka yao au majukumu yao ya kisiasa, wamewaachia polisi na wao wameufyata, wameacha sisi tupambane na polisi. Ndugu zangu, naomba nichukue fursa hii kuwapa pole wanakahama kwa mauaji ya Oktoba 29 wakati wa uchafuzi mkuu. Tumepita Katoro, tumekuta taarifa nyingi sana za watu waliouawa kwamba ni mamia. Tumepita Geita, tumekuta taarifa ya mamia ya watu kuuawa, mpaka tumeonyeshwa majengo ambayo askari polisi walikuwa wamekaa juu ya mapaa, masniper wanasubiri raia wapite, Watanzania wenzao wawaue kwa risasi za moto. Tumekuja hapa Kahama, tumepata taarifa za mauaji ya watu wengi sana siku ya Oktoba 29. Kutokana na hali tuliyoikuta, itaongeza nguvu yetu ya kudai uchunguzi huru wa mauaji ya Oktoba 29 na sio mbambamba za Chande na wahuni wenzake.
Wameua watu bila sababu, wameua Watanzania waliokuwa wanadai uchaguzi huru, wameua Watanzania waliokuwa wanadai haki ya wao kuweza kuchagua viongozi wanaowataka ili wawatumikie, kwa sababu tunaona madhara ya kuongozwa na watu ambao hatukuwachagua ni kwamba wale watu wanakuwa hawawajibiki kwetu, na ndio maana mambo hayaendi, ndio maana malalamiko kila sehemu. Mbeya kule niliwaambia wamefumua barabara ile inaitwa njia nne, wametuachia maandaki. Jana naingia Kahama, kulia na kushoto naona juhudi za wananchi wa Kahama kuleta maendeleo kwenye majengo waliyoyajenga, lakini barabara ni maandaki tupu. Lakini sasa faida ya mikutano kama hii, tutawa expose na watarudi kuja kushughulika na hizo barabara, kama ambavyo tumewa expose Mbeya. Leo mnaona klipu zinatembea za bidada na yule mshikaji mwingine wa Mbeya mjini waliyemweka, wanaanza kusema fedha zipo, sijui tulikuwa tumesimama barabara kwa ajili ya mvua. Kuna deki watu wanajenga daraja kwenye mto wakati kuna maji, itakuwa mvua hii eh? Watu wanajenga daraja kwenye bahari. Musisi imejengwa ziwani kwenye maji kwa simenti, alafu leo unasema hujajenga barabara kwa sababu ya mvua, unataka kutufanya sisi mafala, sio? Sisi sio mafala. Peoples wameua watu waliokuwa wanadai demokrasia, lakini pia wapo watu waliouawa majumbani kwao wakiwa sebleni wanaangalia TV, wakiwa sebleni wanasubiri mama apakue chakula, askari polisi wanaingia kama kule Mbeya, anaingia askari polisi, kila wakimuona kijana wanasema huyu ni Chadema, wanawatoa nje. Vijana hao mpaka leo hatujawaona, hatujui walipo. Tunajua wako sehemu na tunaendelea kuwaombea na tunaendelea kudai haki zao zilizopotea, haki za kuishi. Ndugu zangu, wapo waliouawa wakiwa barabarani kwenye shughuli zao, aidha anaenda kazini au anatoka kazini, aidha anaenda kwenye biashara yake au anatoka kwenye biashara yake, wakaangushwa na risasi za moto za polisi siku ya uchaguzi. Kutokana na hili, sisi tunasema hivi, hili jambo la mauaji ya Oktoba 29, 30 na siku zilizofuata halitaisha mpaka liishe, haliishi mpaka jambo la mauaji ya Oktoba 29 haliishi mpaka. Habari ndio hiyo Chande. Swala hili haliwezi kuisha kwa lagaha, fiksi, kamba mbambamba za Chande na genge lake, genge ambalo limeshapewa majukumu huko nyuma. Chande kapewa majukumu kwenye haki ya tume ya haki jinai, kwamba watu wanakamatwa ovyo, sijui sheria zirekebishwe. Hakuna kilichofanyika mpaka leo. Mpaka leo bado polisi wanaendelea kukamata watu ovyo bila utaratibu. Ndugu zangu, tatizo la nchi hii hivi sasa sio individuals, sio mtu na mtu, ni mfumo wote wa Chama cha Mapinduzi ambao umeshindwa kufanya kazi. Tunachotakiwa ni sisi Watanzania wote kuunganika kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunaung'oa utawala wa CCM madarakani. Tulijaribu kulisimamia hilo kupitia uchaguzi wa Oktoba, wakatupiga risasi za kutosha sana katika nchi nzima, lakini hili halitakiwi kutukatisha tamaa, hili linatakiwa kutuamsha zaidi, kwa sababu sasa tunapambana na watu ambao wanaogopa kwenda jela, lakini sisi sasa inabidi tupambane nao, kwa sababu sisi sasa tunaogopa kuuawa, kwa sababu tumeshajua watu wanatuua. Tunahitaji ushirika wa kila mtu, wafanyabiashara, wafanyakazi, wakulima, Wanafunzi, wamachinga, wote tuunganike kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunatetea haki zetu. Na katika hili kikwazo mara zote kimekuwa ni polisi. Hawa wa polisi hawa. Sasa mimi leo nazungumza na polisi wadogo, achana na hao wakubwa, sijui IGP, sijui Mafwele, sijui nani, hao wakubwa wakubwa. Hao wanafaidika na mfumo, wanafaidika na damu zinazomwagika. Na ndio maana tunasikia wengine hata familia zao haziko hapa, ziko South Africa, wake na watoto wao wako South Africa, lakini hao masela wa ambao ndio kimsingi waliwashikisha bunduki wako hapa, tunang'ang'ana nao macho, wote tunapigwa rumba. Peoples. Polisi kijana, polisi msela, polisi binti, shtuka mwanangu, shtuka, wakati ni sasa. Usikubali tena, usikubali tena polisi mdogo kutesa, kuua, kuteka Watanzania wenzako. Unafanya hivyo kwa maslahi ya nani? Mbona wewe unaendelea kubaki kuwa choka mbaya tukikuangalia hata kwa muonekano? Madai kibao. Umesaidia kupora uchaguzi kwa mtutu wa bunduki. Jana wakati niko pale Geita, kaja mtu mmoja kaniambia, mheshimiwa, na risasi hapa tuliziokota, nataka nikabidhi. Nikamwambia subiri ICC waje, mahakama ya kimataifa ikija utazipeleka, kwa sababu ndio ushahidi wanaoutaka huo, kwa sababu zile risasi na ziko nyingi mtaani. Uzuri wa risasi, wataalamu wakiona wanaweza wakatrace imetoka kwenye bunduki gani, ndio tutajua kama ni bunduki za polisi au ni kutoka sijui wapi ambako wanasema watu wamekodiwa. Wamekodiwa? Hakuna mtu aliyekodiwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo unasaidia kupora watu kwa mtutu wa bunduki, maisha yako hayajaboreka, bado mmechoka vile vile, uniform bado zimepauka. Baada ya kuwasema sema, naona leo mmevaa uniform mpya mpya. Mmesaidia kuua watu. Peoples, mmesaidia kuua watu mpaka leo hata buti hamjanunuliwa. Buti zote bado zinaonekana kulia kushoto, hujui kama miguu ya bata kama ninavyosema kila siku. Lakini jeshi hili, wakubwa wenu wanatumia fedha nyingi kununua magari ya kivita, kununua magari ya deraya. Juzi Katoro tulikuwa na magari 11. Jana Geita kulikuwa na magari kama 14. Leo hapa kila kona magari ya polisi yanalandalanda, wanapigwa jua. Hiyo gharama ya hayo mafuta, na mafuta yamepanda bei, nani analipa? Hizo ni fedha za wananchi ambazo ilitakiwa kwenda kufanya mambo mengine. Sasa tunawaambia hivi, naomba nitumie hadhara hii ya Kahama kulaani kauli ya Samia alipokuwa na Ruto, akasema Ruto, hawa Gen Z wakiwa huku Tanzania na watwanga, wakija Kenya uwatwange. Agizo la mtu aliyekalia kiti kile, iwe kwa halali au kwa haramu, ukishakuwa rais, kauli yako ni amri. Na ndio maana aliposema nywi nywi nywi, watu tukapokea piu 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 piu, kata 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 piu. Peoples! Asanteni sana Kahama, I love you so much. Tutakutana wakati mwingine.
Asante. Asanteni, naona watu wa Kahama wana vibe na Sugu, lakini msijali watu wangu wa Kahama, namleta the heavyweight. Ameshakuwa meya wa jiji la Kinondoni, ni mwenyekiti wa kanda ya Pwani, Mheshimiwa Boniface Jacob. Karibu sana uzungumze na watu wa Kahama.
Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Kahama mambo vipi? Hebu kunja namna hii tusikilizane hapo tu, tuzungushe kidogo tupashe, tuone tuko pamoja au waoga waoga.
Kahama peoples! Kahama peoples! Kahama peoples! Asante sana ndugu zangu wa Kahama. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku adimu ya leo, lakini vile vile nishukuru viongozi wangu meza kuu kwa huu mchaka mchaka. Mimi ninavyoona huu ni mkutano wa tatu, lakini CCM ni kama mkutano wa 3000 kwao. Wanatamani tuseme tumeishia hapa. Kwanza hii safu ukiangalia ni vijana, kule kuna Wasira. Tutamkimbiza mpaka atepika mapafu. Peoples wanaweza hawezi? Asante. Sasa la kwanza tena, waandishi, nikioji hili swala nawaomba juu, nawaomba juu waandishi. Mimi nimetoka Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam tarehe 29 Oktoba mwaka jana walikufa watu wengi sana, walikufa watu wengi sana. Lakini Dar es Salaam tunajua kama vile vile hapa kuna watu waliuawa, kweli si kweli? Sasa Dar es Salaam sisi tumeuawa, tupeni pole, na sisi Kahama tunawapeni pole, lakini tunamjibu Chande kwa takwimu, hatutaki bla bla. Chande anasema waliouawa ni 518 tarehe 29 Oktoba. Sisi tunasema wamekufa maelfu ya watu, si ndio? Na kwa ushahidi mimi nawahoji nyie, nani Kahama tarehe 29 Oktoba mwaka jana alipoteza ndugu, jamaa, rafiki, mzazi au mtoto? Kahama, hapa Kahama. Yaani umempoteza baba, mama, mtoto, rafiki, kaka au duka la jirani. Nyosha mkono juu. Waandishi mmeiona hiyo, Chande ione hiyo. Yaani ripoti yake ya 500 tunaipata Kahama tu. Ile 518 ni ya Kahama tu, si ndio? Tushushe mkono chini. Sasa hiyo pekee inatosha kuachana na ripoti ya Chande kwamba ni ya uongo. Nyinyi wananchi ndio mna taarifa ya ukweli, si ndio? Na niwauliza swali la mwisho. Chande alikuja Kahama kuwahoji hapa mliopigwa risasi, majeruhi na mliofiwa? Wangapi wanasema hawajaona tume ya Chande? Nyosha mkono juu. Huyu Chande alikaa wapi huyu? Usikute alikaa Rose Garden akaandika kiripoti chake pale Dar es Salaam. Maana kuna Kibaha fulani anakipenda pale Mikocheni, anapigaga konyagi. Sasa usikute alikaa na peni na karatasi akaandika. Wangapi wanasema hawajamuona Chande Kahama? Nyosha mkono juu. Waandishi mnaona kizee kiongo kile. Lakini la pili hatuishii hapo. Sasa jamaa wametupiga risasi, wametujeruhi, wametuua. What next? Sisi Chadema msimamo wetu ni uwajibikaji. Kila aliyehusika, aliyetoa amri kuanzia juu, kwa maana kwa rais mwenyewe, mawaziri wa vyombo vya ulinzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi, mpaka aliyeshika bunduki kupiga mtu, wote wawajibishwe. Kama mnasemaje hapo? Wangapi wanasema tukubali mpaka wawajibishwe? Nyosha mkono juu. Asante sana. Na nyinyi watu wa Kahama, tumepita juzi Ushirombo, tumeona kuna game reserve nyingi sana, hifadhi za taifa, si ndio? Askari wa hifadhi ya taifa wanasema simba kila mtu wanamuinda, wanamuua, kwa sababu simba huyo atatoroka, ataenda kijijini kuwinda watu, kwa sababu nyama ya binadamu tamu. Kweli si kweli? Na sisi Watanzania tunasema askari aliyeshika bunduki akakoki, akalenga mtu, akafyatua, akaua, haitoisha hapo, huyo ataua tu tena. Tunataka tumwone akiwa nje ya jeshi la polisi, ndani ya nguzo za magereza, anafungwa pale kwa mauaji. Niye mnasemaje? Tukikaa na mauaji maraiani, mna amani? Tukijua kuna watu waliua wako uraiani, mtakuwa na amani? Watanzania, amani pekee tutaipata tukijua walioua wako magereza, wamefungwa, wamehukumiwa kunyonga. Wangapi wanakubaliana na hilo? Nyosha mkono juu. Asante sana. Lakini kwenye hilo hili niame, polisi Ni washikaji zetu kama Sugu alivyosema, sababu polisi wengine baba zetu, wengine mama zetu polisi, uongo? Wengine shemeji zetu polisi, uongo? Na wengine mademu zetu vile vile. Kwa maana yake ni watu tunafahamia nao, si ndio? Lakini taifa hili, makamu mwenyekiti Nyerere aliacha tuna maadui watatu: umasikini, ujinga na maradhi. Na Nyerere alikuwa ni ndoto yake, Tanzania tupambane na maadui watatu hao tuwamalize. Na sitika kusema badala ya kupambana na hao maadui watatu tumeongeza wawili. Adui aliongezeka hapo ni CCM na adui mwingine ni polisi. Kwa hiyo Tanzania tuna maadui watano. Na ndio maana hapa tukiwaongelea polisi, shangwe Kahama, tunafurahi sana. Kweli si kweli? Wangapi wanasema hao jamaa sio hatukubaliani nao? Nyosha ili wajue hatuwapendi. Nyosha ili wajue hatuwapendi. Na hatuwapendi sio kwa sababu ya kazi zao, hatuwapendi kwa sababu ya matendo yao. Peoples, kama wangefuata katiba, kama wangefuata sheria, sisi tuna shida nao. Lakini la pili kwenye operesheni yetu inaitwa Free Lissu, katiba mpya. Katiba nitawachia wenzangu, mimi nitagusa kwa Lissu. Lissu yuko magereza leo siku ya 400 na kadhaa, analala chini kama kibaka, wanamlaza saa 10 kama kibaka, anajisaidia kwenye choo hakina mlango kama kibaka, anajisaidia mbele hadharani, maana kule choo kule jela vyoo havina milango na haviko upenuni, viko wazi. Kule ndio wamemweka mwenyekiti wetu Lissu, wanakuwa kwa vibwaka wakopuaji na wanamnywesha uji hauna sukari kama kibaka, si ndio? Lakini waliomshtaki Lissu mmoja, si tunakufa naye tunamjua, anaitwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Na ile neno la mbele umma, umma ni mimi na wewe. Yule mkurugenzi aliyemshtaki Lissu ni kijana wetu, mfanyakazi wetu, anaitwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Sasa huyo si tunamudu. Kama DPP yupo kwa mujibu wa katiba, kama DPP yupo kwa mujibu wa sheria, maana yake sisi wananchi ndo mabosi wake, ndo umma wenyewe, ndo maana anaitwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Sawa si sawa? Sasa nitawahoji watu wa Kahama, nyinyi ndo umma wenyewe? DPP anavyomshtaki Lissu anamaanisha nyinyi ndo mnamshtaki kwa uhaini. Wangapi watu wa Kahama wanasema DPP futa hiyo kesi, haina maslahi kwa umma, tunataka Lissu awe nje? Nyosha mikono juu na waandishi waione katiba yetu hii, katiba mbovu ambayo tuitaki, ibara ya 59B ibara ya 3 ya pili inasema mkurugenzi wa mashtaka atakuwa na uwezo wa kufungua mashtaka na kusimamia mashtaka yote nchini, katiba hii. Lakini vile vile katiba hii ya 59B 4 inasema katika utekelezaji wa majukumu yake DPP asifanye mambo matatu: nia ya kutenda haki awe nayo, asimwonee mtu. Kwa Lissu anamwonea, mwonee hii. Lakini la pili, katiba hii inasema DPP asitumie madaraka yake vibaya kwenye 59B 4B kuzuia matumizi mabaya ya taratibu ya utoaji haki. Je, DPP anatumia matumizi mabaya kwa ofisi yake au hatumii vibaya? 3C inasema katika kutenda kazi DPP azingatie maslahi ya umma. Umma ndo nyinyi, maslahi yenu mnasemaje? Lissu aachiwe, aendelee kukaa gerezani? Nyosha mkono juu kama aachiwe. Peoples, peoples. Nashukuru ujumbe ameupata, wengine nitawaachia, lakini na mambo matatu kwa sababu ya muda nitasummarize. Ma CCM bwana, kama majoka ya mdimu. Unajua joka la mdimu? Joka la mdimu ni joka liko chini ya mti wa ndimu, alili ndimu, lakini wengine halitaki wasogee. Linakaa chini ya mwembe, alili embe, lakini hataki mtu asogelee maembe. Kwa hiyo CCM ni kama joka la mdimu. Niwaulize watu wa Kahama, pamoja na CCM kutuua, Kutuumiza, kujitangazia madaraka. Kuna kitu cha maana wanakifanya baada ya kujigaia manafasi hayo? Kuna ile barabara pale wameifanya kama pombe ya ngomani, ile ya Phantom inaopita mbele ya halmashauri. Nasikia ile barabara haitakiwi kuisha kwa sababu hela zinatoka Buzwagi. Kwa hao jamaa wanapiga greda, ikipita mvua ikiharibika wanaenda kukinga tena Buzwagi. Safari hii wazungu wameshtuka, wamesema tutoi hela. Kwa hiyo nyinyi wao halmashauri, wao TANROADS, shida yao sio kutatua matatizo ya watu wa Kahama. Shida yao ni kuona wanapata hela za Buzwagi wanazitafuna. Tukinyamaza kimya, wanaweza kukaa miaka 20 barabara hilo wasitengeneze. Peoples. Lakini la mwisho, nashukuru Peoples, mwacheni mjasiriamali atulie hapo hapo, asivuruge mkutano. Inatosha hapo hapo tu, asivuruge mkutano. La mwisho ndugu zangu, nawamalizia, kuna chokochoko za kwamba Chadema ifungiwe na kuna chokochoko wanasema sio kufungiwa ni kusimamishwa. Lakini Watanzania tunaambiana ukweli, Chadema hii ina manufaa kwa umma haina? Nyinyi mkiulizwa chama kipi kinamtetea mkulima, mwanafunzi, mfanyabiashara, mfugaji, daktari, nesi na walimu katika vyama vyote Tanzania, chama cha watetezi cha wanyonge ni chama gani? Kwa hiyo maana yake Chadema ndo mtetezi na msemaji wa wanyonge rasmi. Kweli si kweli? Wangapi wananyosha mkono kusema ni kweli? Na mwisho namalizia na polisi, ndo nilikuwa napasubiria. Nyie polisi mmefaidika na Chadema kuliko hata wananchi wa kawaida. Wamekaa hapo wanasubiri tuambiwe turuhusi mikutano, wapige mabomu, tusifanye mabomu, tusifanye mikutano. Lakini nchi hii siku tukizuiwa Chadema kufanya shughuli za kisiasa, mwathirika wa kwanza atakuwa ni polisi. Hawa polisi mnawaona wana mateso makubwa kuliko sisi wananchi wa kawaida. CCM wanaoitetea polisi wa V3 wanamlipa shilingi 625,000 baada ya makato. Na sisi wenye ndugu polisi tunajua majeshi yote utapata cheo, lakini sio polisi. Polisi cheo kigomu kweli kweli. Sasa kama mwenye V3 wanamlipa 625,000 na mtetezi na msemaji wa polisi ambaye maslahi yake apandishwe ni Chadema, polisi atakiwa ichukie Chadema au aiombee Chadema endelee kuwepo. Lakini la pili, polisi chini ya nyota moja hawapewi mkataba kwa miaka 12, wanapewa mkataba miaka mitatu mitatu. Deiwaka. Ni Chadema pekee ndo inaweza kasimama hapa ikawapigania polisi. La tatu, polisi miaka 6 ya kwanza ya kazi, siku akistaafu haijumuishi kwenye kikokotoo. Wakati anastaafu wanaiondoa, wanasema ilikuwa ni miaka ya majaribio, wakati alikuwa anapambana na majambazi. Kwa Kiingereza tunasema probation, miaka 6. Kwa hiyo polisi anafanya kazi, anastaafu, CCM anampa milioni 17.
Asante sana mwenyekiti wa kanda ya Pwani.
Huyo ni mwenye vitatu. Huyo mwenye vingapi?
Hitimisha kwa dakika moja tafadhali.
Huyo mwenye vingapi? Jiuliza mwenye vimoja au ambaye hana vi hata moja. Na kila mwezi watamlipa 228,000. Zamani alikuwa analipa 215,000. Sasa nakuuliza, katika watu wote wataombea Chadema ifutwe, polisi anapaswa kuombea Chadema ifutwe? Hiyo milioni 17 anaopewa kistaafu, ukitulia wikiendi kuna mechi ya Man City na Arsenal, ukatafuta mkeka wako vizuri, ukiamua kubeti hapa Kahama, uiokoti hiyo 17, uiokoti hiyo. Peoples, unaamua Arsenal au wote unawapa GG kipindi cha kwanza, au unamtanguliza Man City? Peoples. Sasa hawa ndugu zetu wanafikiri Chadema ikifungiwa wanatukomoa.
Mwenyekiti wa kanda ya Pwani.
Hamtukomoi, wanajikomoa wenyewe. Kwa sababu ya muda, ndugu zangu, Tunayo mengi ya kusema, lakini muda ni mchache.
Asante sana.
Kunja ngumi tuweze kuagana namna hii.
Asante mwenyekiti wa kanda ya
Kama kunja ngumi tuweze kuagana. Peoples. Peoples. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Ndugu zangu wa Kahama, atarudi hakika na mengi ya kuzungumza na nyinyi, lakini kwa sababu ya muda naomba nimlete kwenu mjumbe wa kamati kuu, amewahi kuwa mbunge wa Arusha mjini, Mheshimiwa Godbless Lema. Karibu sana.
Kahama wera wera. Peoples. Mimi nabii na tunatoa nabii hapa leo. Na fungu la 10 mtaleta.